Dakika hii. Shangilia Bwana Yesu kama makofi na vigelegele. Basi hebu kaa tayari kwa ajili ya maneno ya Mungu. Tuombe. Naomba funika macho. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru tena na tena kwa uwepo wako na uweza wako katika maisha yetu, kwa jinsi unavyozidi kutubariki kupitia neno lako, kupitia Roho wako Mtakatifu. Asante kwa ibada ya kwanza ambayo Bwana imepita salama, nasi hakika tumeuona uwepo wako ukitenda matendo makuu. Na sasa Bwana ni ibada ya pili, vipindi vingine vimekwishatangulia. Tunaingia kwenye kipindi cha kusikia maneno yako ya uzima. Ninakuomba katika jina la Yesu Kristo, Roho wako Mtakatifu akawe pamoja nasi, akatufundishe, akatuongoze, akatutie katika kweli yote. Baba, nami mtumishi wako nimesimama mahali hapa, naomba unitumie kama chombo. Tumia mwili huu Bwana, maana ni hekalu lako takatifu. Tumia nafsi yangu Bwana, tumia roho yangu Bwana. Sema nasi Bwana, watu wako tuliofika mahali hapa, ili baada ya kipindi hiki kila mmoja anapokwenda kuondoka, ndani ya moyo wake akapate badiliko, akaone ya kwamba Bwana umesema naye na unamwazia aliyo mema, na upo kwa ajili ya kuzidi kumbariki na kumpigania katika jina la Yesu Kristo. Kwa mamlaka ya jina lako takatifu Bwana, ninakemea mipango ya yule mwovu Ibilisi, roho za mpinga Kristo hazina nafasi mahali hapa. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, achia nafsi hizi. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, achia mili hii. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, achia roho hizi. Katika jina la Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo inayonena mema tunaitangaza mahali hapa, ikatutakase, ikatufunike kila mmoja wetu. Kwa jina la Yesu Kristo naomba tuseme amin.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Somo tulionalo leo ni kuhusu kumtafuta Bwana. Kumtafuta Bwana. Na somo letu, maandiko ya somo haya yatatoka kwenye kitabu kile cha Marko, ile sura ya 10, ule mstari wa 46. Kwa hiyo ujumbe wetu ni kumtafuta Bwana. Lakini kabla hatujaingia kwenye maandiko ya somo, twende kwenye kitabu cha Mithali. Mstari huo ni wa kukumbuka pia, Mithali 8:17. Kama kuna aliyepata atusomee hiyo Mithali 8:17. Wakati somo linajengwa kwenye Marko 10:46, naomba aliyepata asome.
Tasoma katika jina la Bwana.
Amina.
Anasema hivi Mithali 8:17.
Ehe.
Nawapenda wale wanipendao
Mungu anawapenda wote wampendao,
na wale wanitafutao kwa bidii wataniona.
na wale wanaomtafuta Mungu kwa bidii watamuona. 18, 19,
19, eh?
18.
18 anasema utajiri na heshima ziko kwangu.
Utajiri wote na heshima zote ziko kwake Mungu.
Naam,
Naam.
utajiri udumuo na haki pia.
Utajiri udumuo na haki pia. Inatosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Turudi kwenye maandiko ya somo letu la kumtafuta Bwana. Huo ulikuwa ni utangulizi, kama Mungu anasema anawapenda wale wampendao na wale wamtafutao kwa bidii watamuona.
Haya
Ninaamini kila mmoja wetu hapa anampenda Mungu, ndio maana umeamua kuja. Sasa Marko 10:46.
ya 46. Wakafika Yeriko.
Wakafika Yeriko.
Alipokuwa akiondoka kutoka Yeriko
Alipokuwa akiondoka kutoka Yeriko, Bwana Yesu akiwa na wanafunzi wake
pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa,
na mkutano wa watu wengi,
mwana wa Timayo,
kulikuweko mwana wa Bartimayo.
Bartimayo.
Ya kwamba ni Yesu Mnazareti,
Aliposikia mkutano ule unakuja na wanafunzi wanakuja, akaambiwa ni Yesu Mnazareti,
alianza kupaza sauti yake
akaanza kupaza sauti yake kwa kusema, huyu mtu, mwana wa Daudi, Yesu unirehemu.
kwa kusema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Na wengi wakamkemea
Na wengi sasa wale wanafunzi na ule mkutaniko wote wakamkemea, wakamwambia, nyamaza wewe.
ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti,
Lakini yeye kwa sababu alikuwa anamtafuta Bwana alizidi kupaza sauti,
Mwana wa Daudi unirehemu.
mwana wa Daudi unirehemu.
Yesu akasimama
Yesu akasikia, akasimama, akasema, mwiteni.
akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu,
Wakamwambia yule Bartimayo kipofu mwombaji, njoo.
wakamwambia, jipe moyo,
Wakasema, jipe moyo, inuka, anakuita Bwana Yesu.
inuka, anakuita. Akatupa vazi lake,
Akalitupa vazi lake, akamjibu akamwambia,
akaruka. Wataka nikufanyie nini?
unataka wewe Bartimayo nikutendee nini?
Yule kipofu akamwambia,
Yule Bartimayo kipofu akasema,
Mwalimu wangu, nataka nipate kuona.
mwalimu wangu, nataka nipate kuona.
Yesu akamwambia, nenda zako, imani yako imekuponya.
Yesu akasema, nenda zako, imani yako imekuponya.
Mara akapata kuona,
Mara akapata kuona, akamfuata njiani.
akamfuata njiani.
Mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahali hapa tunasikia habari njema. Mahali hapa tumelisoma neno la Mungu ambalo neno hili linakwenda kuunganika na kichwa chetu cha somo kinachosema kumtafuta Bwana. Anasema wakafika Yeriko. Ni akina nani waliofika Yeriko? Ni Yesu Kristo Bwana wetu na Mwokozi wetu. Alikuwa na wakina nani? Alikuwa na wanafunzi wake, lakini pia alikuwa na makutano mengi, yaani watu wengi walikuwa wamekutanika wanamfuata. Kwa hiyo akiwa safarini akafika kwenye eneo moja aitwa Yeriko. Maisha ya wokovu tulionayo katika Yesu Kristo ni maisha ya usafiri. Tuko njiani, tunasafiri kuelekea mbinguni. Bwana Yesu apewe Yesu makofi na vigelegele. Kuna watu ambao tayari maisha yao yameshawatoa kwenye njia ya Yesu, wako pembeni. Wanaamua kukata tamaa na kuamua kupotelea mbali. Utapotea kweli. Wewe hata kama una mapungufu ya namna gani, njoo kwa Yesu. Njoo kwa Yesu. Wenye afya hawamtaki tabibu, bali wale walio wagonjwa. Amua kukaa kwa Bwana Yesu. Iwe ni wakati wa jua, kaa kwa Yesu. Iwe ni wakati wa mvua, muite Bwana. Iwe ni wakati wowote ule, endelea kunyenyekea. Bila shaka Bwana atakusikia, atasema inuka, mlete. Kwa hiyo mtu huyu akasikia kwamba Yesu wa Nazareti. Anamuita Yesu wa Nazareti kwa sababu Yesu alivaa mwili kama wa kwangu na wewe, ila mwili wake ilikuwa ni mwili mtakatifu, damu yake ilikuwa ni damu safi, haina chembe chembe hata moja ya dhambi. Sasa alikuwa anafahamu kwenye neno la Mungu, alikuwa amejifunza kwamba Masihi ajaye atakuwa ni wa uzao wa Daudi. Ndio maana akasema, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Ukiokoka leo ukakuta wale walokole waliozoea wokovu muda mrefu, utasikia we Bwana we, tuulize sisi wenye uzoefu tuliokutangulia. Hakuna cha kutangulia. Roho ni yeye yule katika Kristo Yesu. Neno ni yeye yule, Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Tena Bwana Yesu akasema kwa habari ya ufalme wa mbinguni, makahaba wale wanaokunywa pombe pale wanaweza kutangulia kuingia mbinguni, wewe ukabaki au mimi nikabaki, kama tusipokuwa waangalifu.
Ni kweli hata wewe ulipokuja ulikuja kwa kuamua kwa bidii zote, lakini mbona unapoa? Mbona unazoea? Mbona unakata tamaa? Mbona unaona kama vile haiwezekani? Anasema msiutupe ule ujasiri wenu wa kwanza. Kumbuka ni wapi ulikoanguka ukatubu, umeuacha ule upendo wa kwanza. Wakamwambia wewe, hebu nyamaza, nyamaza kwanza, usipigie kelele kwanza uone, afu pili, wewe ulikuwa na sisi, ulikuwa uko pembeni, kaa pembeni, tunapita hata mheshimiwa apite, kaa pembeni, kaa pembeni. Wewe kama kuna watu wanakuzuia usiseme, kama kuna watu wanakuzuia usimuite Bwana, kama kuna watu wanakuzuia usimwombe Bwana, wewe usikate tamaa, endelea kuliitia jina la Bwana, endelea kusema Yesu Mwana wa Daudi, Yesu Kristo Mwana wa Mungu, Yesu Kristo wa Nazareti, Yesu Kristo mwamuzi wa ulimwengu, Yesu Kristo mfalme wa watu wote. Ukiendelea kumwita Bwana Yesu atasimama. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Kwa kuwa amekaza kuniita, kwa kuwa amekaza kunipenda, nitamuokoa. Mwiteni. Wakamwambia wale wale waliokuwa wanampiga vijembe, wale wale, hautaolewa, sijui hutapata nini, haiwezekani kuwa hivi na hivi, maisha yako yatakuwa mabaya. Wale wale wakamwambia, wakamuita yule kipofu, wakamwambia jipe moyo. Hawa ndugu hawa, inuka, anakuita, jipe moyo mpendwa, jipe moyo, inuka, anakuita, mbarikiwa, amekuona, amesimama, amekusikia. Si nyinyi mlikuwa mnaniambia ninyamaze kwamba haiwezekani kupona, haiwezekani kubarikiwa. Leo ndo mnasema jipe moyo, mkuu, inuka, anakuita. Ndivyo walivyo wanadamu. Wanadamu tulioko duniani ndivyo tulivyo. Ukionekana unamtafuta Mungu, unaonekana umepitwa na wakati. Ukishampata Mungu pia watakuja, watakutia moyo, watakusifia kwa uamuzi ulioufanya. Lakini kadiri utakavyozidi kusonga mbele, hao pia wanaweza wakakugeuka tena. Mtu mmoja anaitwa Yusufu. Yusufu alipata kibali mbele za wazazi wake na pia akapata kibali mbele za Mungu. Ndugu zake walipopata habari kwamba huyo mtoto anapendwa sana na baba yetu, tena alipokuja kuwachanganya zaidi, alipowaambia nimeota ndoto, ndoto hii imeniambia hivi na hivi na hivi, na wale walikuwa ni wakubwa kwa umri wakasema hii ndoto hii si ya kawaida, hii ndoto hii huyu jamaa anaongelea mambo ya mbinguni. Ina maana aka katoto kanasema kwamba kwenye ukoo wetu kenyewe ndio katakuwa kakubwa, sisi tutakuwa tunaenda kukainamia. Haiwezekani. Kwanza baba anakapenda sana, anakashonea makanzu, sisi wenzetu nguo zetu ni hizi hizi. Wakaanza mpango wa kutafuta kumuondoa, kumuua. Siku moja akakamata wadumbukize wapi? Kisimani. Mungu saidia, Mungu bariki. Akaja mtu aliyekuwa ameandaliwa na Mungu kwa ajili ya kuonyesha uwezo wa Mungu, akamnunua Yusufu. Lakini waliomtendea hayo ni ndugu zake wale wale. Kwa hiyo Wakristo wenzako, waamini wenzako wanapokuinukia na kukwambia unyamaze na kukwambia haiwezekani, usishangae, ndivyo walivyo wanadamu. Wanadamu ni kama vigeugeu, lakini Mungu wetu ni Mungu mkuu aliyejidhihirisha katika Kristo Yesu. Yesu Kristo Mwana wa Mungu aliye hai, ambaye kwake hakuna kigeugeu, kwake ni amina, amina, amina. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Akamwambia, wataka Nikufanyie nini? Akasema, Bwana, nataka nipate kuona. Akasema, kwa imani yako pokea ukapate kuona. Kila mmoja wetu ni lazima amtafute Mungu, iwe ni usiku iwe ni mchana. Kumtafuta Mungu ni jambo la muhimu sana, lakini ili tuweze kumwona Mungu kwenye maisha yetu, tupa vazi lako. Ni kweli wewe ni Mkristo, ni kweli wewe umeitwa. Walioitwa ni wengi, ila wateule ni wachache. Sasa kwa wale wote tulioitwa tukapata neema ya Ukristo, sharti tutupe mavazi yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Tukavae vazi la haki na utakatifu. Bartimayo mwombaji kipofu aliyekuwa na matatizo mengi kweli na haoni, lakini aliposikia kwamba anaitwa, akaamua alitupe vazi lake kule, akamwendea Bwana Yesu. Biblia inasema mkauvue uongo, kila mmoja akaseme kweli na jirani yake. Kuna watu hapa akiamka hawezi kufika jioni wakati wa kulala bila kusema uongo. Yaani wao uongo ndio staili ya maisha yao. Alafu nataka wamuone Bwana Yesu. Haiwezekani, ni ngumu sana. Mungu atusaidie sana. Amua kubadilika. Asemaye uongo husema yaliyo yake mwenyewe, na asemaye uongo ni wa Ibilisi, kwa maana Ibilisi amekuwa mwongo toka mwanzo. Yeye ndiye baba wa huo uongo. Dhambi moja inayoleta shida makanisani, mbali na ile ya uzinifu ile, ni dhambi nyingine ya uongo. Akiamka kitandani, akifanikiwa kupiga mswaki, akanywa na kachai, sijui akienda kwenye kibarua chake, hayapiti masaa 3 bila kuingiza kauongo mle ndani. Kavua uongo, tupilia mbali vazi la uongo. Na wengine wanaenda mbali, wanafanya hata dhambi ambazo kwa kweli hazifanani na uongo, maana mpaka uzifanye zina maandalizi yake. Kwa mfano, mtu anayekwenda kuzini naye ni Mkristo. Uzinzi si jambo la kurupuka, lina maandalizi, si ndio? Ndio maana nasema kwamba dhambi zote wazitendazo wanadamu wanaweza kuzitenda, lakini ziko nje ya miili yao. Uzinifu hutendeka ndani ya mwili wa wanadamu. Kwa hiyo basi, ogopeni. Azinie na mwanamke ana akili kabisa. Sasa Biblia haijasema wanaume, lakini na wanaume, kwa sababu aliumbwa mtu mke na mtu mume, na anayezini na mwanaume naye hana akili kabisa. Unajipanga, unajipiga usopusopu, mnapigiana simu, mnaelekezana mahali pa kukutana, na mahala pale mnafika. Saa nyingine mnaanza na soda kidogo, na soda ikishaisha mnaenda kwenye chumba, mnafika kule ndani na nguo unazitoa, unatoa ya kwanza, unatoa ya pili. Wewe kweli una akili kweli? Una akili kabisa wewe? Yaani mpaka hapo hujashtuka kwamba Mungu amekataza mambo ya uzinzi, mambo ya uasherati. Huna habari, huna habari. Bado unataka kumwona Mungu. Hiyo sio njia yake, hutamuona. Anatembea katika njia ya kweli na ya haki. Tukavue mavazi yote, mwizi asiibe tena, muasherati asifanye uasherati tena, muongo aachane na uongo kabisa. Na ngoja nikwambie kitu, uokovu tulionao sio miaka, ni kila siku unapoamka asubuhi unamaliziaje jioni. Huo ndio wokovu wako. Imani ni sasa, sio yale uliyoyatenda miaka iliyopita hayatakusaidia. Mwenye haki akitenda jambo moja lisilo la haki, yale yaliyotangulia yaliyo ya haki hayatamfaidia kitu, yanakuwa ni sawa na sifuri. Mtenda dhambi akitenda Nini wakati macho yametobolewa na shetani? Hana macho kabisa, hana cha kuona. Katika ulimwengu wa roho hana anachokiona. Imefikia mahali hata akishika Biblia na neno lenyewe halioni. Sana sana anaambulia usingizi baada ya dakika 3 tu akishika Biblia. Ashukuriwe Mungu aliyetuambia kwamba wala tusiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya watu wengine. Tukutanike hapa, tuonyane, tufundishane, tuombeane, tutiane moyo. Ukifika hapa na hivi vipaza sauti hivi ndivyo vinakushutua, ndio unalisikia neno kwa mbali. Kitoka hapa kweli nyumbani hiyo Biblia hiyo Mungu tu ndiye anayejua. Mungu atusaidie sana. Unajua Biblia kama uifungui zile karatasi zinagandamana eh? Basi wewe unaifungua hata kama huwezi kusoma, unaipuliza puliza hivi karatasi isiharibike, sawa? Mungu atusaidie sana. Ukifika nyumbani sasa, kwa sababu maisha yako hayapatani na maisha ya Bwana Yesu, hauko kwenye njia ya Bwana Yesu, ukiishika hata ile Biblia unanyang'anya mkononi. Ukifungua ile Biblia ni uzito mtupu na kukabili, ukichanganya na ule uchovu wa kutafuta mkate wa kila siku. Mungu tu atusaidie. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Kila mmoja wetu amtafute Bwana maadamu anapatikana, hata kama macho yametoboka toboka, yuko mwenye uweza wa kuyaponya macho yako, yuko mwenye uweza wa kukupaka dawa. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu Kristo, kitabu kile cha Ufunuo anasemaje? Ufunuo 3:18
Anasema nakupa shauri
anakupa shauri wewe mama, wewe kijana, wewe mtoto,
ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa,
nunua kwake dhahabu iliyosafishwa upate kutajirika wewe, na mavazi yako yawe meupe upate kuvaa, ukaficha aibu ya uchi wako isionekane aibu yako.
upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, Na dawa ya macho
Anayo dawa ya macho, akupake macho yako wewe ili apate kuona macho yaliyotoboka.
kujipaka macho yako upate kuona.
Yuko mwenye uweza wa kuyafanya macho yaliyotoboka, macho ambayo ni kipofu, akakufanya ukapata kuona. Anao uwezo wa kututengeneza, anao uwezo wa kutuwezesha, ili mradi tu tuamue kumtafuta, tuamue kumfuata, tuamue kumuita. Simama kwa miguu yako, weka mikono yako juu, pata wimbo wa kuabudu, weka mikono yako juu, twende tukamwombe Bwana atusaidie, tukaombe neema na rehema kama Bartimayo, tukaombe dawa ya kuponya macho yetu, tukamwomba akatuweke katika njia yake ya kweli na haki, tukaamue kuvua uongo na kutembea sawasawa na mapenzi yake.
Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi?
Oh,
Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi?
oh, oh,
Umejawa na rehema, na rehema tele.
oh.
Umejawa na
Weka mikono yako juu, mwabudu Mungu.